Unisifu nisifie, ningali hai nisikie, nikikosa niambie tu. Ukitaka kuposti picha yangu, posti bado nipo nione upendo. Yawezekana nimekosa bila kujua, niambie tukio pamoja nijue, usisubiri niende ndipo.
Kwetu sijaona kiburudisho kama wewe online, Kaka Jambazi TV. We sijaona online, Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ya ebana, mambo vipi? Naitwa Ulva Zedoni au Mr Zedoni, kubwa la madoni yote ya Kibembe. Hii ni Kaka Jambazi TV. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment ili uwe unazidi kupata video zetu zinapokuwa zikitoka. Leo niko na mastori na kiongozi hapa, ni mengi ambao watakwenda kuongelea siku ya leo, so hakikisha kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Zedoni, kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Inakuwaje kaka?
Safi.
Kwema?
Kwema, mzima?
Ya mimi mzima, sijui wewe.
Na mimi mzima.
Hivi nikikuita mtumishi nitakuwa nakosea?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Yeah.
Okay, ningetaka kidogo nipate historia yako. Kabla kwanza sijaenda huko kwenye historia yako, ningetaka kwanza kufahamu kwa majina na sijui unaitwa nani?
Yeah, kwa majina yangu mimi nafahamika kama Baruani Kisubi. Yeah.
Baruani Kisubi. So ningetaka unipe historia yako ulipoanzia music na mpaka sasa hivi, na ilikuwaje mpaka ukaamua kuanza kuimba nyimbo za gospel.
Mimi kwa kweli mziki wangu sikuanza kwenye gospel. Yeah. Ilikuwa ni kipindi cha utoto ambacho yani tulikuwa tunachukua maredio kutoroka shuleni kwenda porini kwenda kuimba. Alafu ilikuwa sio gospel. Yeah, ilikuwa ni nyimbo tu hizi za dunia dunia. Yeah, tunaenda tunatoroka porini. Yeah, ilikuwa ni hivyo.
Kwa hiyo ulianza kwenye hizi nyimbo za kidunia, so nyimbo za gospel.
Yeah, lakini ilikuwa kama vile utoto utoto mwingi sana. Yeah.
Kwa hiyo ndo uliendeleaga tu na vile, au ilikuja kufika sehemu ukasema ngoja niache hivi nianze kuimba hizi kwaya za msingi nini, au ilikuwaje?
Ilitokea kwamba nilipendaga uimbaji wa mwimbaji fulani kwenye kwaya ambayo inaitwa Methodist sekta ya 4. Yeah, baada ya mimi kupenda kipaji hicho ilinivuta. Yeah, baada ya kuvutiwa nikaenda ili niende kumuona huyo mwimbaji pale kanisani. Nilivyoenda siku ya kwanza sikumkuta, siku ya pili sikubahatika, lakini siku ya tatu nikambahatisha. Basi nikamuona na mimi nikaanza kuimba kwaya.
So kwanza hilo jina la Baruani ni jina lako la kweli au ni jina ambalo unajitapa kwenye hizi nyimbo tu za gospel?
Ni jina langu.
Jina lako.
Yeah.
Hakutaka kubadili kuingia na jina lingine, maana wengi wanakuwa wanabadili jina.
Mimi nilipenda hiyo hivyo.
Hiyo hivyo. Sasa ulivyoanza kuposti nyimbo kwenda YouTube, ulianzia huku ambako tuko USA au ulianzia huko kambini?
Nilianza tangu kambini, lakini ilikuwa unajua ile ya kambini hakuna uwezo. Ya nafungua channel, email na sahau password. Ya hiyo email inaenda hivyo. YouTube nayo inaenda hivyo. So ikawa ni hivyo tu hivyo hivyo mpaka pale nilipokuja huku nikasema basi Mungu asifiwe. Ya nikaanza rasmi.
So ulivyoanza, changamoto gani uliyopitia ukasema hii mpaka ikasababisha utake kukata tamaa kuendelea na kazi ya gospel?
Sidhani kama kuna kitu ambacho kishawahi kunifikisha kwenye hatua ya kukata tamaa. Yeah, hakuna.
Lakini vipi katika kazi hii unapitia changamoto?
Yeah, changamoto zipo lakini sio changamoto zinazoweza kusema kwamba niache. Yeah.
Sasa katika hizo changamoto hakuna ambayo ushasema hii ni ngumu sana? Kwa mfano ulivyosema kuna changamoto ulikuwa ukipitia kwa ukipata nani, ukifungua YouTube kwa email inapotea, mara unasahau password, zilikuwa ni changamoto. Sasa hakuna zingine ambazo ulipitia ukasema hizi ni kubwa ambazo zinasababisha mpaka uache kuimba?
Changamoto ambayo naonaga labda vile ni changamoto ambayo unaona sehemu ambayo wenzako wamefika, Unaangalia, unasema hawa majamaa wameshafika mbali. Yeah, lakini inahitaji moyo tu na kuvumilia. Kwa sababu ni kipaji, mtu anajisikia kwamba mi napenda hichi kitu, unaendelea. Yeah.
Nafikiri kwenye hii kazi yako ya gospel kuna baadhi ya wengine ulimwengu mzima unakuwa unafuatilia waimbaji wa gospel wengine unakuwa unafuatilia.
Unasema?
Kwenye hii kazi yako ya gospel ulivyo unavyoimba nyimbo zako, nafikiri ulimwengu mzima kwenye wengine wanaimba gospel kama kazi unayoifanya. Je, na wewe unafuatilia baadhi ya nyimbo za wengine wakitoa nini kuanzia Tanzania au Kongo mpaka huku tulipo?
Yeah, nafuatilia, lazima nifuatilie kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Lazima nifuatilie wenzangu, kwa nini nisifuatilie?
Katika ambao unakuwa unafuatilia kuna mmoja unasema, ah, natamani niwe kama huyo hapa, unakuwa unafuata nyayo zake za ule nani mwimbaji wa gospel.
Waimbaji ni wengi ambao natamani niwe kama wao, lakini sema mimi yani napendaga waimbaji wengi sana. Na naweza nikasema kwamba nataka niwe kama fulani. Kwa upande wangu sijawahi kusema hivyo, lakini napendaga nifike viwango fulani ambavyo naona kwamba hapa watu wengi wananifuatilia hapa, yani hapa hivi nahakikisha kwamba watu, kwa sababu watu wengi wakinifuatilia injili inaenda mbali. Na huwezi ukajua umemuokoa nani kupitia wimbo. Yeah, so nataka niwe kama watu wote ambao wanafanya vizuri tu. Yeah.
Kwenye hii kazi yako ya gospel, katika nyimbo ambazo uliwahi kutoa au ambao ushakatoa, kuna ambao uliandikiwa au nyimbo zako unaandika mwenyewe?
Nyimbo zangu naziandika mwenyewe.
Zote ni wewe tu ndio umeandika?
Yeah.
Sasa kwenye ulivyotoka huko kambini ukaja mpaka huku, katika hii kazi yako ulipitia kwenye kundi yoyote ambayo linaimba nayo gospel ambao wanatoa nyimbo YouTube?
Kambini au hapa?
Kuanzia kambini mpaka huko, labda ulipitia moja, yani kuanzia kambini na huko, labda kuna yoyote ambayo ulipitia hapo kundi?
Ni kwaya tu. Lakini niliwahi kwenda kutembelea kundi ambalo linaitwa Serious Gospel. Yeah, nikatembea kwa sababu ni masuala ya uimbaji nayapenda. Nilikuwa naenda nasikiliza mazoezi narudi. Lakini ni kwaya tu basi. Yeah.
Hivi kwa haraka haraka hivi una miaka mingapi kwenye uimbaji wa gospel ambao sasa hivi uko nao?
Uimbaji wa gospel mimi nilianza mwaka 2017 mpaka leo. Sasa wewe utapiga hesabu ni miaka mingapi?
Hapo ni mingi. Kwa hapo ushakuwa kabisa tuseme master yaani ushakawia kabisa, hakuna kipya tena kwako.
Vipya vipo. Vipya vipo. Ya lazima viwepo kwa sababu ni mtu ambaye lazima kila siku inabadilika na mambo mengine. Unaweza ukafanya huu wimbo unaufanya kwa leo, lakini ukafika kesho mambo yakabadilika. Watu hawapendi tena ile aina ya mziki ambao unaufanya wewe, wanapenda ingine. Lakini pamoja na Mungu tunafanya kile ambacho Mungu anataka basi. Yeah.
Maana ushakawia huko, nafikiri kila hali kule unaweza kuwa nielewa. Hivi na nyinyi mnakuwa mnaomba, mnakuwa mnapimishana ile ya kupimishana kusema fulani yani unamwekea vikwazo fulani ashindwe ili mimi juu, au mtu akiwa juu na unamsikilia wivu.
Labda wengine, mimi kwangu hapana, lakini siamini katika hilo kwamba mwana gospel anamwekea wivu mwenzake kwa ajili ya mafanikio yake. Yeah, siamini hivyo. Sisi ni wa kwanza kusapotiana. Yeah.
Kwa nyote mtu anapotoa nyimbo yake linki kila mtu anashare na anasambaza.
Yeah, wamoja wanashare, wengine hawashare kulingana na kazi, mambo mengi. Hivyo tu. Huwezi ukacomplain kwa sababu nimemwona mwenzangu hakuposti link yangu, eti ucomplain. Hapana, ni mazingira ambayo tunaishi. Stress zipo. Umemkuta mtu amepigwa na stress zake, hatakuwa na mood ya kuposti link yako. So ni mambo tu ya kuelewana tu basi.
Kwenye hii naweza kuwa naimba gospel na huku nimesuka nywele na huku navaa nguo ambazo ni za kiusanii usanii nini hazieleweki.
Kuimba gospel na umesukwa, umevaa nguo za kiusanii,
Nimesuka naweka mapeni nini zote
kwa mwanaume au kwa mwanamke?
kwa mwanaume.
Kwa mwanaume.
Je, huyo mtu ambaye anakuja kuimba anakuwa amependa kuimba kweli gospel au ni mtu tu ambaye anatafuta tu viewers au anatafuta?
Unajua kila mtu anakuwa na malengo yake, labda yeye tu ana malengo yake fulani ambayo anataka atimize, lakini yeye tunamuona tu anakuja anaanza imba nyimbo zake za gospel na huku amesuka nywele, anavaa mahereni, ametoboa vitu vingi, sijui pua, sijui sikio yote hiyo.
Mtu kama huyo anahitaji kushauriwa. Hawezi kuanza kumlaumu mtu tu, haujui amepitia nini. Mshauri, muoneshe kwamba hiyo na hii ni gospel, haihitaji hivi vitu. Akikubali kushaurika, ashukuriwe Mungu. Lakini akikataa basi Mungu atajuana naye. Yeah.
So hivi una manager au unajimanage mwenyewe tu?
Mimi nafanya kazi mwenyewe.
Na huku unatafuta au
Kutafuta hapana, sitafuti.
wewe unaweza kufika kokote ukiwa peke yako?
Naamini.
Unaamini? So nyimbo yako ya kwanza unaikumbuka ambayo uliandikaga na ukaamua uiachie YouTube?
Wimbo wa kwanza.
Ambao ulisema ukaandika na ukaupost YouTube, ukaingia studio ukapost YouTube.
Yaani wa kwanza kabisa mimi kuanza, yani
Yaani ule wa kwanza ukaanza ukaandika na ukafanikisha kupost YouTube yani.
ya nakumbuka.
Unakumbuka? Na sasa hivi nafikiri kwenye akaunti yako kidogo kama kuna ukimya hivi sasa, sijui changamoto ni nini?
Kazi tunaandaa mazingira. Naamini kwamba hivi karibuni tu mambo yatakuwa vizuri, mwezi wa 6 hapa ya kuna kazi naiachia.
So ningetaka nijue, nafikiri uliwahi kuachia ngoma ya kunisifu nisifie ningali hai, kunisifu nisifie au ningali hai nisikie, kama sijakosea. Maana ni kunisifu nisifie ningali hai. Ni huu wimbo una maana gani kwanza? Kwa sababu uliuposti kila mtu alikuwa na maana yake, akasema huu wimbo labda unamaanisha ni labda sasa mwenye wimbo wake kidogo ungetuambia maana yake ya huu wimbo.
Idea ya wimbo, idea ya ule wimbo ilikuwa kipindi ambacho tulikuwa tuna msiba mkubwa sana. Nakumbuka kipindi nilikuwa hapa Luvo, kwa sababu mimi sasa hivi nipo Missouri. Ya kulikuwa kuna msiba wa Arasango. Ya kipindi kile tupo studio tunamwimbia wimbo ya kwanza kumposti mtu, hata kama ulikuwa umposti angali hai.
Nilifikiria.
Yaani akifa tu hata kama hujuani naye unasema kwamba huyu mtu nilisoma naye na wakati ni uongo. Yani wanakuwa ni watu ambao wanaanza kumsema mtu vizuri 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 tu, yale mabaya yote wanaacha kuyasema. Lakini angali hai walikuwa wanamtukana, wanamsema vibaya, lakini alivyokufa na mwenyewe hawezi kumposti na adui yake anaweza kumposti sometime. Yeah. So ule wimbo ulikuja kwenye idea kwanza kama hiyo, lakini pia idea nyingine ilinikujia kuona jinsi ambavyo watu tunavyoishi sisi kwa sisi. Unajua maisha yetu tunayoishi, huwezi kuja kunichekea tu na wakati huko unaendaga unanisema vibaya. Yaani unajifanya we ni rafiki yangu sana, lakini kumbe wewe una rafiki yako ambaye unamwamini sana kuliko mimi. Unaenda unanisema vibaya huko, alafu unakuja huku unajifanya ni mwema sana. So idea ni nyingi sana, nilifikiria vitu vingi sana, haikunichukua siku moja. Yeah.
Kwa siku ile ndo kulitoka idea
Yeah, siku ya msiba.
na ndo ukaendelea ukazidi kujaza jaza. Sasa kwa nini hakutakaka kuweka hii collab kabla hii ambayo ulitoa hii mix kwanza kupiga collab na mtu mwingine?
Yeah, nilifikiria tu nifanye mwenyewe kwa sababu ni wimbo ambao nilikuwa nafanya nikichukua gita nikiuimba sehemu yoyote ile ambayo niko. Watu wanasema huo wimbo vipi? Sasa hiyo ilinipa moyo niendelee, maana nilikuwa nishakata tamaa nikasema acha tu niache wimbo, niuache tu kwa sababu au ni yani siupendi, yani ni kama vile nilikuwa kama vile siupendi pendi hivi, lakini nilipokuwa naimba zangu watu wengine wakifika pale wanasema rudilia kwanza hapo. Narudilia. Nikasema hapa kuna kitu hapa, ngoja kwanza niende studio. Nikaenda studio nikaimba peke yangu. Yeah.
Nikaimba peke yangu kabisa, ilikuwa hivyo.
So hivi Ara Sango alikuwa ni nani kwako? Ni rafiki, ndugu au?
Ara Sango. Ya Ara Sango kwanza naweza nikasema tu ni rafiki, tena ni mwalimu, watu ambao tulifanya nao kazi ya walimu. Ya tunakutana kwenye makundi tofauti ya kwaya, inakuwa ni hivyo ya. Ya.
Hivi taarifa ya msiba wake ulipata ukiwa wapi yani?
Taarifa ya msiba wake,
Yeah, jamaa tuko naye tena.
ya nilipata hiyo taarifa nilikuwa niko nyumbani naandaa maswala ya msosi. Rafiki yangu Faraja akanipigia simu akasema kwamba jamaa Ara Sango amekufa, alinitumiaga voice. Nikasema da. Nikaacha kwanza kuandaa maswala ya msosi, nikaenda kukaa kitandani nikalala, nilalaga usingizi. Nikalala usingizi. Baada ya hapo nikaanza kupigiwa pigiwa simu, uko wapi, uko wapi, njoo huku, tuko huku. Nikasema kumbe ni kweli. Yaani mnamaanisha ni kweli. Nikaja nikaenda msibani, tukaenda kukaa pale. Yeah, hivyo.
Unaamini Ara Sango kufa kidogo kuna mapungufu ya gospel?
Ya kuna mapungufu kwa wale ambao walikuwa wanamfuatilia. Kwa sababu na watu wanafuatilia na watu tofauti tofauti.
Yaani mashabiki zake.
Inawezekana hapa nilipo mimi kuna mtu ambaye labda ashawahi kusikia wimbo wangu lakini haja sio, yani anifuatiliagi. Akikutana na wimbo wangu akipenda tu ile hatua tu ya kusubscribe anaanza kuwa mfuatiliaji wangu. So kuna wale ambao walikuwa wanamfuatilia, yani watu kama hao ndo wanaweza kwa waka.
Okay. So tunapoelekea kumalizia malizia, ningetaka nikuulizie swali la hivi, ni kwa nini unaimba gospel kwanza?
Naimba gospel kwa sababu mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mtu ambaye nilikubali wokovu. Ya, so nikajikuta kwenye uimbaji. Nilijikuta kwenye uimbaji. Sio siwezi nikasema kwamba nilifundishwa sana kuimba kwamba imba hivi hivyo, imba hivi, hapana. Lakini nilijikuta tu mbona ni kama vile najua na naweza. Yaani nilikuwa sikutani na zile comment kwa yani kwamba unaimba vibaya, uko unafanya hivi bali tu ilikuwa tu ni zile pongezi, mbona wewe uko vizuri, uko vizuri. Ikanipa moyo, nikaanza kuendelea, ndo maana yani ndo kwa sababu naimba gospel hivyo. Yeah.
Sasa una neno gani la kumshauri ambaye anataka aanze gospel lakini hajui pa kuanzia, aanzie wapi? Anaogopa ya vitu hivyo.
Naweza nikamshauri hakuna kisichowezekana, kila kitu kinawezekana kwa mpango wa Mungu. Aanze tu, kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
So tuongelee hii remix, niite remix ambayo na Tanzania pia wa gospel aliimba. Hivi ilikuwaje kwanza mpaka ikamua kuja itoe ije itoke kwanza hii ya kwanza afu na hii nyingine ikafuata pia?
Ile remix producer ambaye nilifanya naye kazi Tanzania, ya nilimtafuta kutoka kwa mwimbaji ambaye ni Godfrey Steven. Tulikuwa tuna maongezi naye hapo nyuma kidogo. Ya tulitoka Instagram tukaja mpaka WhatsApp. Tukawa tunaongea ongea tu kawaida, ya kawaida kawaida. Lakini ilifika hatua mimi nikamuomba namba ya producer yule ambaye alifanya ile ngoma. Akanifanyia yule wimbo ukatoka. Lakini yule producer nafikiri kwamba wali sijui walikaa chini na wasanii huko wakasema kwamba tunahitaji huu wimbo. Nikamwambia kwamba huu wimbo mnauhitaji vipi na ni wimbo wangu ambao mimi naupenda. Mnauhitaji vipi? Akasema kwamba labda tufanye basi remix. Kwanza hilo swala mimi nilianza kujiuliza uliza mpaka kwa nini waamue kwamba tufanye remix? Basi nikasema Acha tu nikubali. Yeah. Ilinichukua muda lakini sikukubali kirahisi. Yeah. Ilinichukua muda. Na akawa ananitikisa tikisa hivyo na unasemaje sasa, nikasema basi tufanye. Tukafanya. Lakini pia kuna watu wengine walikuwa wanasema kwamba mimi nilitoa hela eti ile remix ifanyike. Sio kweli.
Kwa hiyo kifupi ile remix wewe kutoa hela, kutoa gharama yoyote ile.
Hapana. Yeah, walipenda tu. Yeah, walipenda wimbo.
Na wewe ulijisikiaje ulivyotoa wimbo afu ukapokelewa na mashabiki?
Lazima nijisikie vizuri kwa sababu kila mtu akifanya kitu ambacho kiko public kama vile masuala ya YouTube, Instagram nini na nini. Lazima kitu kipokelewa vizuri na unajisikia vizuri unasema okay, acha niendelee. Yeah.
So nafikiri tumefika mwisho, ningetaka kidogo ongee neno la mwisho na mashabiki zako, au kuna lolote ambalo sijakuulizia unaweza kuongea.
Yeah, siwezi nikasema kwamba mimi kuna chochote hujaniuliza kwa sababu maswali ni ya kwako. Mimi sijui ambacho unahitaji kuniuliza.
Labda chochote cha kuambia mashabiki zako.
Yeah, naweza nikawaambia kwamba wale wote ambao wananipenda waendelee kunipenda, yeah, waendelee kunisupport, waendelee kunifuatilia. Naamini katika wao wengine ambao hawajanijua mimi watanijua, kwa sababu tunafanya ni kazi ya Mungu. Yeah, sio lazima mpaka niseme kwamba oh, njoo unisupport ifanye hivi na hivi, lakini kitu kikubwa tu ni kwamba tusikilize Injili inasema nini na tuchukue maamuzi yaliyo sahihi kwenye ule wimbo. Yeah.
Sio kama kuna lingine.
Hakuna.
So nafikiri ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni mengi ambayo nimeenda kuongelea na ambao ulikuwa hujafahamu kwa Baruani. So nafikiri YouTube unatumia hiyo account na hilo jina hivyo la Baruani.
Yeah, Baruani Kisubi, malizia na official.
Na kote kule Instagram wapi kote unatumia tu Baruani Kisubi.
Yeah. Kila fasi.
So hakikisha umekwenda kumfollow, umekwenda kusubscribe kwenye account yake ya YouTube, na pia usisahau kusubscribe kwenye account ya Kaka Jambazi TV. Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni. Tukutane kwenye video nyingine. Ciao.
Online, Kaka Jambazi TV.